Ndugu zangu Waislamu, salamu alaikum. Ndugu zangu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyonitambulisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hapa, mimi naitwa Rajabu Abdulkahar Ibrahim Jeshi Tembo, unaweza kuniita Teacher aka Bakhresa. Kiukweli kabisa mimi nimeshukuru sana kwa kuona serikali yangu imetambua uwepo wa vijana na umuhimu wa vijana hasa wenye vipaji na kunikaribisha katika mkutano huu. Mkutano huu kwangu mimi una maana kubwa kuliko mikutano yote ambayo nimewahi kuhudhuria. Na naweza nikasema ni kwa sababu gani? Kwa sababu mkutano huu umenifanya mimi nikutana na ndugu zangu, kaka zangu ambao tulikuwa tunakimbizana wote hapa mtaani, mitaa ya Grey, mitaa Kongo, mitaa ya Msimbazi, tukiwa tunatafuta riziki zetu za kila siku. Kwa nimejisikia faraja sana leo kusimama mbele yenu na kuwa mwakilishi katika upande wa serikali, I mean balozi wa usafi Dar es Salaam nzima. Kiukweli nimefarijika sana kuwepo hapa, na tulipanga na Mheshimiwa DC mkuu wa wilaya, mimi nimeanza kule Tabata kwa sababu wiki ijayo Jumamosi tutakuwa na Afro East Carnival. Kwa hiyo tulikuwa tunasafisha lile eneo sahihi ambalo tutafanya hilo tamasha letu pendwa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kabla sijaendelea kuwakaribisha ndugu zangu wote wa machinga wenzangu. Hata lile jina la Ibra Chinga nimempa mimi, niombe mdogo wangu jiite Chinga. So zoezi limeenda vizuri, lakini pia niwashukuru wote ambao wamejitokeza hapa. Najua mna mihangaiko mingi ya kutafuta riziki, lakini mmestop mkaja kuisikiza serikali yenu pendwa, kumsikiza mkuu wa mkoa, kumsikiza DC wa wilaya Ilala, lakini pia kumsikiliza Mheshimiwa Meya na viongozi wengine wote. Kiukweli nimefarijika sana kuona ushirikiano wenu ambao mnaotoa kwenye serikali yetu tukufu ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Rais Samia Suluhu. Jamani, tumpigie makofi kidogo, mama anajituma sana. Okay, niendelee. Mimi sitazungumza kama kiongozi wa serikali kwa sababu Mheshimiwa RC na pamoja na DC hapa wamezungumza yote. Lakini mimi nitazungumza hapa kama machinga ambaye amepata nafasi kujoin na serikali tukufu. Kila unachokipitia kwenye kutafuta riziki, mihangaiko ya hapa na pale, basi ujua mimi nimeipitia na naijua vizuri nje na ndani. Kiongozi wa serikali anaweza kukuambia bwana, usipange hapa kwa sababu ni pana hatari, lakini kutokana na shida au majukumu yanakukabili, unaona kabisa kwamba sehemu ambayo nikiweka nitapiga hela ni hapa. Najua hizo hadha, lakini mimi nimeombe tu ndugu zangu muendeleze ushirikiano ambao umeanza kuufanya. Pale viongozi wanaposema kwamba hii sehemu ina hatari usipange, basi wasikilize, kwa sababu viongozi ni serikali, serikali ni nchi, ndo nyinyi, nyinyi ndo serikali, si ndo tunalipa kodi za serikali, si ndio? Kwa namna hiyo unaona kabisa kwamba kuna uhusiano mkubwa kati ya raia wa kawaida na serikali. Haimaanishi kwamba ni mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, askari polisi, sisi wote ni wamoja, tunaijenga Tanzania moja yenye malengo makubwa sana. Tujipongeze kwa kuifanya Dar es Salaam sasa hivi imekuwa ni mji wa sita Afrika mzima kwa usafi. Tujipigie makofi sisi wenyewe. Kiukweli mimi niko proud sana kuona ndugu zangu tunashirikiana pale viongozi wa serikali wanapotupa maagizo tunayatekeleza, haijalishi kwa buguza au shida kiasi gani tulizonazo, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu, kuna watu wanatamani hali ambayo tuko nayo. Tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuweka bilioni 26 kama alivyosema mkuu wa mkoa kwa kujenga hili soko, na nina imani soko hili litakapoisha litabeba watu wengi sana kufanya biashara. Tuvumilie changamoto tunazokutana nazo, kwa sababu hizo changamoto sio kwa ajili ya mkuu wa wilaya, sio kwa ajili ya mkuu wa mkoa, ni kwa ajili ya taifa, na taifa ndio sisi. Kwa kila tunachokipitia tunajenga taifa. Viongozi wa serikali wanaposema tusijipange maeneo haya, wana maana ambayo huenda kwa namna moja ama nyingine wakakosa nafasi ya kumwelezea mmoja mmoja, lakini kama tunawaamini kuwa na viongozi wetu wa serikali wameteuliwa na Mheshimiwa Rais, basi tuwasikilize na tuwaunge mkono, kwa sababu wanaoleta kwenu ni maagizo ya rais wetu mtukufu Mama Samia Suluhu, na kuwapinga basi ni kama unampinga Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita, Mheshimiwa Suluhu Hassan. Kwa tuwaunge mkono na tuwasikilize, kwa sababu kila wanachokizungumza nina imani 100% kinatoka kwake mama yetu. Kwa tuwasikilize na tuwaunge mkono. Lakini pia nimesikia Mheshimiwa Rais ameidhinisha shilingi milioni 100 kwa ajili ya soko la Mchikichini, lakini hata pale itakapoisha ile soko, wafanyabiashara wote wataendelea vile vile pale kufanya biashara, kwa sababu serikali wameiangalia sehemu na kuona kuwa ni sehemu salama ya sisi wamachinga kuendelea kufanya kazi zetu. Wamachinga oye! Kama unamkubali Mama Samia Suluhu, naomba nione mkono wako ukiweka hivi juu. Hii ni ishara ya upendo na tunaziunga jitihada zake mkono. Nisingependa kuchukua muda mwingi sana. Napenda kushukuru serikali pamoja na wananchi wote ambao wamejitokeza hapa, lakini pia nimshukuru mkuu wa mkoa kwa kututeua mimi pamoja na kaka yangu Ali Saleh Kiba kuwa mabalozi wa kampeni hii, na huenda tungekuwepo naye hapa leo, lakini ana dharura, yuko Kigoma kwenye tamasha lake. Nilikuwa nazungumza na mheshimiwa mkuu wa mkoa, akasema kwamba kwa niaba ya vijana wote Tanzania na kuwasisitiza kwa kiasi gani swala la usafi liko serious, basi tutafutie sehemu maalum hata siku moja tu mimi na kakangu Saleh Kiba tufanye usafi na burudani. Tunafanya usafi afu tukimaliza ngoma juu ya ngoma. Wangapi wako tayari kushiriki? Sasa Mheshimiwa mkuu wa mkoa akaniambia hilo swala limepita bila kupingwa, lakini kutakuwa na vigezo na masharti, na vigezo vyake vitakuwa ile wilaya ambayo itaongoza kwa usafi Dar es Salaam, ndio hiyo tamasha itaenda kufanyika hapo, bila kujali kwamba Ali anakaa Tabata, mimi naishi Mbezi. Ile wilaya ambayo itaongoza kwa usafi Dar es Salaam, ile tukio la burudani litaenda kufanyika hapo. Ndugu zangu wa Kariakoo, machinga wenzangu, naomba msiniangushe. Mimi nilikuwa nataka siku moja serikali tufungie stage kama ilivyo pale mtaa wa Grey pale. Tunafanya zetu usafi kuanzia asubuhi, ikifika saa 4 ngoma zote zinashuka pale, tunaimba, tunafurahi. Dar es Salaam yetu inapendeza. Kiukweli tumshukuru Mheshimiwa Rais tena kwa kutuletea mkuu wa mkoa Bwana Amos Makalla ambaye kama alivyosema kwamba yeye ni mzaliwa hapa Dar es Salaam na anaijua vizuri Dar es Salaam, lakini yeye peke yake hawezi kufanikisha hili tukio bila sisi kumuunga mkono. So tumuunge mkono, tutambue kwamba ni kijana mwenzetu na kile anachokifanya ni kwa ajili yetu, hata kama muda mwingine akitumia maneno ya makali au ya hasira, atatumia kwa kukasirishwa, kwa sababu malengo yake ni kuona Dar es Salaam inapendeza. Lakini tukimuunga mkono kama hivi tunavyofanya, tutazungumza kweli, utakuja hapa kama hivi tunavyozungumza au alivyozungumza, tukiwa tunacheka na kufanya usafi na mambo mengine yataendelea. So tumuunge mkono, lakini pia tumuunge mkono Mheshimiwa DC, wananchi wa Ilala, lakini pia tumuunge mkono Mheshimiwa Meya na viongozi wote wa serikali, kwa sababu serikali ni sisi na sisi ndio serikali. Sisi ndio tunalipa kodi za serikali na sisi ni wa Tanzania. Lakini pia kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa kwamba anatoa za ndani, na mimi nilikuwa nataka kutoa za ndani zangu, japokuwa sio nyingi sana, nina moja tu ya ndani, lakini nina imani itaenda kutengeneza faraja kwa wamachinga wenzangu wengi, hasa ambao wanafanya biashara maeneo haya. Unajua nikisema machinga mtu anashinda, anaweza akashindwa kunielewa kwamba Harmonize bana, wewe vipi bana, unasemaje machinga bana jeshi. Lakini mimi nilikuwa nauza duka la Wachina hapo mtaa Grey hapo, kuna mchina anaitwa Mr. Lee. Nimeuza karibia miaka 3, tulikuwa nauza pochi hapo. Kuna hizo hadha, lakini kabla hivyo nishauza maji. Naenda kuchukua maji kipindi hicho 400, ukiuza pakti zako, ukiuza box zako kadhaa unapata faida 600, 800 kwa siku, umekusanya 3000, maisha yanaenda. Kwa hizo hadha za kufukuzwa na migambo, za kuambiwa hivi, nazijua vizuri. Na ndio maana hata niwe namiliki mabilioni ya shilingi, hutoniona siku moja nasema kwamba mimi namiliki kiasi fulani. Kwa sababu gani? Ndio maana shilingi shihela, wala nachovimiliki ninachojua masela. Huko mtani kuna ziki, nazijua haso. Nimekulia mitaa hii, nimekulia Mtwara, nisiseme uongo, lakini hapa ndo pamenipambua ubongo, nikakimbilia kipaji changu, nikaona kabisa hata wakati naenda ma studio kurekodi nilikuwa nafika hapa kwanza nafanya zangu mishe, jioni naenda zangu studio kurekodi. Kirudi asubuhi nasinzia, nimekesha studio, lakini ndio hivyo, kwa Kariakoo kwa namna moja ama nyingine ni nyumbani kwangu kabisa. So za ndani ambazo nilikuwa nataka kusema ni kwamba nimefikiria kufanya tamasha ambalo litakuwa ni special kwa ajili ya wamachinga tu. Tunatafuta utaratibu. Aidha inaweza ikawa kwamba kitambulisho chako cha umachinga itakuwa ndo kiingilio cha kuingia, hutolipa shilingi 5 kipande.
Na tamasha itafanyika sehemu rahisi ambayo mtu yoyote anaweza kufika na kuhudhuria, lakini hii ni kama giving back to community. Wale wote ambao wana hustle na hawajafanikiwa bado, naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine, naweza nikawaita matajiri wa kesho. Kwa hiyo hili tamasha itakuwa ni kwa ajili ya matajiri wa kesho wote, na wakati utakapokuwa tayari basi mimi nitawatangazia, lakini pia nitamwomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na DC pamoja na Meya awatangazie hiyo tamasha itafanyika tarehe gani.
Toa mahari uwe wangu. Hey. Basi sema unakuja saa ngapi ama kwenu umesha? Saidi kichwa nitamweka wapi na mkongo nisha? Hiyo mitungi ndo siseme utakunywa. Kama pesa ndo ziko nyingi kuzigawa lime. Kariakoo sadaka lao ipo lipopo. Popo lipo lipopo. Ninachojua masela huko mtani ndo maana singishi hela wala navyo mafumbo andika kwa dela mara kumi mwanangu asindelela. Olalala, umziki nauweza kuimba na kucheza. Hey, ona unavyonipendeza hadi jirani wameanza kunigeza. We, umziki nauweza kuimba na hey, ona unavyonipendeza ni majirani wameanza kunige. Amya tisha. Aha. Amya tisha. Aha. Kariakoo omoyo. Omoyo konde. Kariakoo mimi nawapenda sana bwana.